Karibu sana, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tunaendelea kukujuza. Lakini mara baada ya aliyekuwa msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Haji Sunday Manara kuwa msemaji wa klabu ya Yanga, sasa kibarua kimeota nyasi kwa Antonio Nugaz mara baada ya kutokuwa tena msemaji na kutolewa rasmi katika klabu ya Young Africa. Sasa klabu hiyo imetangaza kuwa imeachana na aliyekuwa afisa msemaji na mhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz baada ya kumaliza mkataba wake katika klabu hiyo. Tetesi kubwa zaidi zinaeleza kuwa Antonio Nugaz anaenda kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama msemaji mpya ndani ya klabu hiyo, lakini pia anakwenda kushika nafasi ya aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo ambaye ni Haji Sunday Manara, ambapo kaimu wake alikuwa mpaka sasa hivi tunapozungumza ni Ezekiel Kamwaga ambaye ameshika nafasi ya Haji Sunday Manara katika kukaimu nafasi hiyo. Lakini mara baada ya Antonio Nugaz kumalizika katika mkataba huo, sasa anatarajia kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini aliyekuwa afisa uhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz amesema kuwa amepokea ofa tano kutoka timu tano za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo akiwa anahitajika kuwa miongoni mwa wasemaji katika klabu hiyo. Na nyingine ameweza kusema, wanamsimbazi mko tayari? Kijana anarudi nyumbani, kama naona hivi, kama naona hivi, tambeni wanamsimbazi, brandi chapa Mo Vunja Bei, tambeni, tukutane tarehe 19, wapi salamu. Yalikuwa maneno ya Antonio Nugaz mara baada ya kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, lakini akiwa anazungumza na media fulani kuhusiana na hicho, basi tumeweza kunukuu kile ambacho amekisha kukizungumza, akiwa na maana kwamba yupo tayari kwenda kusaini rasmi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kwenda kuwa msemaji katika klabu hiyo mara baada ya Ezekiel kumaliza ile miezi yake miwili ya kuwa msemaji, ya kukaimu nafasi ya kuwa msemaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hili linakuwa ni jambo jingine tena ambalo litastajabisha watu kama ambavyo tuliweza kumshuhudia Haji Sunday Manara kuwa msemaji ndani ya klabu ya Young Africa, lakini Antonio kutoka Yanga kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hili nalo ni lingine na ni jipya ndani ya vilabu vyote viwili. Kwa hiyo tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na msemaji huyu kwenda kujiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inaweza kuleta tija au hamasa zaidi kama ambavyo ilikuwa awali. Ni sawa tunaweza kusema ni exchange ya vitu, ikiwa na maana huku wamemchukua Haji, huku anamchukua Antonio Nugaz, lakini maelewano yakiwa ni tofauti. Haji alikuwa upande huu hana mkataba, lakini Antonio Nugaz huku alikuwa na mkataba umekwisha kumalizika na hajaongezewa mkataba. Kwa hiyo harakati zake zingine au changamoto yake nyingine ni kwenda kutafuta katika sehemu nyingine ambayo itaweza kumfanya awe bora zaidi. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa ambazo tunaendelea kukupa ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.